Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni siku kama mbili tatu hivi ambazo zimepita tangu ilipoanza kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii sauti ya mbunge wa jimbo la Ubungo Saed Kubenea pamoja na mbunge wa Moshi Vijijini Antony Komu, wote hawa kutoka Chadema, wakizungumza namna ambavyo wanaweza kummaliza ama kumhujumu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe. Inawezekana ile sauti ushaisahau, hebu isikilize alafu nitakwambia nini kinachofuatia.
Of course Boni hana msaada wote kwa Mbowe kwenye haya mambo, lakini
Anao msaada mkubwa sana kwa Mbowe. Kwa sababu gani Saidi? Boni ujue ndio amemsambaratisha Waitara. Boni ni mjumbe wa kamati kuu, ni msema ovyo, ni mtu ambaye ana misimamo ya vurugu vurugu na nini, lakini anaheshimika kwa sababu kuna watu wanamrate kama ni mpiganaji, ni mtu mwenye msimamo, umeelewa eh? Ambao ndio hao wanampa uhalali Mbowe.
Sawa sawa.
Yaani ukimuondoa Boni umempiga sana Mbowe sana yani. Jamaa amefeka hapa eh.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli. Na hata kwa mfano Mbowe akishakuona Boni amekamatwa, amehojiwa, amekamatwa, amefanya hivi, na kwa kesi ya msaidizi wake Mbowe ataona sasa mimi napelekewa mada. Sio? Akija akihojiwa kwenye mambo ya ruzuku.
Na unajua bwana, kila Magufuli watu dhaifu sana. Kwa sababu vile vitu vya msingi vya kufanya wavifanye. Yaani kudili la Mbowe ungedili naye kwenye mambo ambayo ni halali. Hebu tucheke kweli la CAG kwenye ruzuku. Mbowe anahusika, anahusika. Hebu TAKUKURU mfuateni.
Sasa baada ya kusikiliza sauti hiyo, kama umefuatilia kwa makini, kuna sehemu ambayo ametajwa meya wa Ubungo anaitwa Boniface Jacob. Yeye sasa hivi ameamua kuwajibu wabunge hawa wawili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Antony Komu pamoja na Saed Kubenea wa Ubungo. Na katika kuwajibu kwake wameingia kwenye vita kubwa ya maneno hawa waheshimiwa watatu, kwa maana ya Boniface Jacob na mbunge huyu wa Ubungo Saed Kubenea pamoja na Antony Komu wa Moshi Vijijini. Wameingia katika vita kubwa ya maneno, si ndio bwana, baada ya meya huyo kudai kwamba wabunge hao wanataka kumpoteza kwa kumdhuru. Sakata hilo limechagizwa baada ya kusambaa kwa ujumbe wa sauti, yani voice note, zinazoelezwa kuwa ni wabunge hao wawili ilikuwa ni kuanzia Jumamosi ya Oktoba 13, iliyoambatana na ujumbe wa Jacob akidai kwamba wabunge hao wanapanga kumpoteza hadi kuomba msaada wa serikali ili kumwangamiza mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ambaye wabunge hao wanataka aangushwe, lakini Boni amekuwa mwiba katika mpango wao huo. Katika sauti hizo wabunge hao wanasikika wakizungumza namna meya huyo alivyo na nguvu na msaada mkubwa kwa Mbowe kiasi ambacho ukimuondoa yeye utakuwa umemuumiza Mbowe. Hata hivyo wabunge hao kwa nyakati wamekana sauti hizo si za kwao, ambapo Kubenea amedai ni mpango wa watu ambao inaonekana wako kazini kuendeleza mchezo mchafu wa kuwachafua, na anaamini imekuja wakati huu kwa sababu ya uchaguzi. Ni kwa sababu kuna uchaguzi ndani ya chama na watu wanajipanga kwa ajili ya 2020 na kuna makundi, kwa hiyo watu wanahitaji ubunge, uraisi, uongozi kwenye chama. Sisi tuna imani ni makundi tu ndani ya chama, alisikika Kubenea. Kwa upande wake Antony Komu anasema sauti iliyosikika si yake, ni sauti zilizochezeshwa na watu ambao hajui nini malengo yao, lakini amepuuza na hatajibu kwenye mitandao kwani si tabia yake. Boni mimi natoka naye wapi? Yaani Boni ni kijana mdogo sana, yeye ni meya wa Ubungo na mimi ni mbunge wa Moshi Vijijini, nakutana naye wapi? Yaani tuna maslahi gani tunayopigania mimi na Boni? Sina nia na jimbo lake, sijui diwani wake au meya wake. Akizungumzia swala hilo, Meya Jacob yeye amesema amesikia sauti hizo na tayari amechukua hatua kwa kukitaarifu chama na mamlaka nyingine husika. Hebu tujikumbushie tena hii sauti.
Of course Boni hana msaada wote kwa Mbowe kwenye haya mambo, lakini
Anao msaada mkubwa sana kwa Mbowe. Kwa sababu gani Saidi? Boni ujue ndio amemsambaratisha Waitara. Boni ni mjumbe wa kamati kuu, ni msema ovyo, ni mtu ambaye ana misimamo ya vurugu vurugu na nini, lakini anaheshimika kwa sababu kuna watu wanamrate kama ni mpiganaji, ni mtu mwenye msimamo, umeelewa eh? Ambao ndio hao wanampa uhalali Mbowe.
Sasa.
Yaani ukimwondoa Mboni umempiga sana Mbowe sana yani. Jamaa amefeka hapa eh.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli. Na hata kwa mfano Mbowe akishakuona Boni amekamatwa, amehojiwa, amekamatwa, amefanya hivi, na kwa kesi ya msaidizi wake Mbowe ataona sasa mimi napelekwa mada. Sio? Akija akihojiwa kwenye mambo ya ruzuku.
Na unajua bwana, kila Magufuli watu dhaifu sana. Kwa sababu vile vitu vya msingi vya kufanya wavifanye. Yaani kudili la Mbowe ungedili naye kwenye mambo ambayo ni halali. Hebu tucheke kweli la CAG kwenye ruzuku. Mbowe anahusika, anahusika. Hebu TAKUKURU mfuateni.
Basi bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sauti hizo zilizosikika zinasadikika. Unajua kitu cha kusadikika bado hakina uhakika kwa sababu hakuna ushahidi wa moja kwa moja, lakini nasadikika ni sauti ya Saed Kubenea pamoja na Antony Komu, wote hao ni wabunge ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakipanga namna ambavyo wanaweza kumuumiza Mbowe pamoja na Boniface mwenyekiti au ni meya wa jimbo la Ubungo. Lakini ukumbuke kwamba wabunge hawa Antony Komu pamoja na Saed Kubenea wamekuwa wakitajwa miongoni mwa wabunge ambao wana mchakato wa kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM katika siku za hivi karibuni, madai ambayo wao wenyewe wamekuwa wakiyakana kwa asilimia kubwa sana na kusema kwamba hizo ni fununu za watu wachache ambao wana mpango wa kuwachafua. Lakini wakati ambapo wanakana tuhuma hizo ndipo ambapo zinatibuka sasa sauti hizi ama voice note hizi ambazo zinadaiwa ni za kwao wao na wao wanakana si za kwao. Ya kwetu macho na masikio na fikra zetu, tusubiri tukae tuone nini kitakachotokea na nini kitakachoendelea. Nini maoni yako kuhusiana na hii? Niambie hapa kwenye sehemu ya kutoa maoni. Kadhalika usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.